Ndugu wanahabari na wananchi mlioko hapa na mnaofuatilia, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema hadi kufika siku hii muhimu kwa taifa letu, kwamba leo tunapokea chanjo za Uviko 19 au COVID-19. Shukrani za pekee ziende kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake makini, kwa uongozi wake wenye ujasiri na uthubutu na wenye mapenzi mema kwa Watanzania na taifa hili kwa ujumla, hususan katika kujali afya na kuongoza kwa vitendo katika kinga na mapambano dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini hususani ugonjwa huu wa corona au Uviko 19. Nawashukuru sana wananchi kwa kuwa watulivu na kuonyesha mshikamano na kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 katika awamu zake zote za mawimbi ya ugonjwa huu yaliyofika Tanzania, yaani wimbi la kwanza, wimbi la pili na sasa wimbi la tatu. Kwa namna ya pekee naomba kuwashukuru sana mpango wa COVAX Facility ukiongozwa na mashirika ya Gavi, WHO, CEPI na UNICEF kwa kuanzisha mpango huu, hususani kwa kuwezesha kupatikana kwa chanjo dhidi ya Uviko 19 ambazo leo hii tumezipokea ikiwa ni awamu ya kwanza kati ya kadhaa zitakazoendelea kuwasili. Yaani tumepokea chanjo hizi ambazo hesabu yake mmeisikia na nitairudia sasa hivi kama awamu ya kwanza ya ujio wa chanjo hizi, na zingine zitaendelea kufuata. Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa uongozi wako makini, kwa uongozi wako wenye ujasiri wa kufuatilia na kuratibu mambo na kuendelea kuiunganisha Tanzania na jumuiya mbalimbali za kimataifa. Kama ulivyosema, nchi hii au duniani hapa huwezi kwenda peke yako, lazima uende na wengine, maana kuna mambo mengi ya asili yanayotuunganisha kama ulimwengu. Nawashukuru viongozi wote mliofika mahala hapa leo kushuhudia tukio hili mkiwawakilisha wengine wengi ambao wangependa wawepo hapa leo, lakini kwa sababu ya majukumu mengi haikuwezekana, lakini pia kwa sababu ya kuzingatia ile sera yetu ya kupunguza misongamano. Ndugu wanahabari na Watanzania, kwa niaba ya serikali ya Tanzania napenda kutoa shukrani zangu za pekee kwa serikali ya Marekani kwa mchango wao mkubwa wa kutoa chanjo kwenye mpango wa COVAX Facility ambao umewezesha Tanzania kuwa nchi mojawapo kati ya nchi nyingi ambazo zimepata chanjo, na sasa Tanzania tumepata chanjo dozi 1,058,400 aina hii ya Janssen ambazo zitasaidia katika kupambana na ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo sisi sio nchi ya kwanza, ni kati ya nchi nyingi ambazo zimeendelea kupata chanjo hizi, sisi tukiwa tulisema mpaka tujiridhishe kwanza, tufuatilie, tuone mwenendo ya chanjo hizi katika mahala pengine. Hatimaye tumefanikiwa na sisi kukamilisha azma hiyo na kuanza kuzipokea. Ni dhahiri kuwa serikali ya Marekani imeonyesha nia njema ya kuendelea kutoa ushirikiano wake kwenye nchi mbalimbali duniani kama ambavyo imekuwa ikifanya siku zote kwenye sekta mbalimbali hapa nchini Tanzania, ikiwemo maeneo mengi ya afya. Katika maeneo mengi ya afya tuna bidhaa nyingi za afya zikiwepo chanjo mbalimbali na dawa mbalimbali, ziwe za TB, ziwe za malaria, ziwe za kudhibiti ukimwi na nyingine nyingi ambazo tunazipata kwa ushirikiano wa ndugu zetu hawa wa Marekani na nchi zingine. Ndugu wanahabari na Watanzania, kinga ni bora kuliko tiba.
Huu ni msemo wa tangu zamani, lakini una maana sana kuwa usipoziba ufa utajenga ukuta. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Hivyo tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 kwa kuzingatia afua zake zote za kinga, na sasa tujiandae kupokea afua mpya hii ya chanjo kama silaha ingine ya nyongeza na iliyo bora zaidi ya mapambano na Uviko 19. Na haina maana hapa kwamba ujio wa silaha hii unafuta silaha zingine zote. Silaha ni silaha. Hata dawa zingine za malaria tunazozitumia zilikuwa na historia ya silaha namba moja tuliyokuwa tunayo. Ikaja ikaitwa first line, ikaja ikaitwa second line, ukishindikana kabisa unakwenda third line. Tulianza na akina SP, wale wanaojua zamani, ilikuwa vidonge vitatu mtu mzima ukinywa biashara imeisha. Tumeenda ikashindikana, ikabidi izaliwe hapa alu. Tumeenda na alu na jamii zake mpaka za sindano, ikaonekana hapana. Kwinini alikuwepo toka zamani za kale, lakini akawa anapanda anakwenda juu kama ndio suluhisho la mwisho. Lakini nafika mgonjwa wa malaria anazidiwa, unachanganya zote, kwinini na artemether, unampiga tena, unatoka matakoni unaingia mpaka kwenye mishipa. Kwa hiyo mambo haya ya kusema tumepata silaha kubwa zaidi ndiyo, lakini hatuwezi kusema kwamba tumefuta silaha zingine zote, zinakwenda pamoja. Afua hii ni mpya, naomba tuipokee, na ni mojawapo ya afua zinazolenga kuimarisha mapambano kwenye eneo la kumdhibiti kabisa huyu adui anayeitwa Uviko 19. Niseme kidogo, silaha hii ya chanjo ziko nyingi, wengine walikuwa hawajazaliwa wanazisikia. Kuna diphtheria, ugonjwa ulikuwepo, leo kwa utafute kwenye diagnosis uko wapi? Yako magonjwa mengine yanayopigwa kwa silaha za chanjo. Tetanus, utasikia Mheshimiwa Waziri, mbona huku chanjo ya tetanus hamna? Hii nayo ni chanjo. Utasikia wengine walikuwa wanaitwa kina kifaduro. Katafute leo kifaduro au pertussis, unampata wapi? Alipigwa na chanjo akaondoka. Nenda akawatafute kina measles, akina surua. Watoto tunawapeleka kwenda kupata chanjo, na bado unakuta kuna watu wanaibuka na surua, wanakuja tena wanaongezwa dozi nyingine, na tunafanya mpaka mass campaign ya measles rubella. Tunayapiga ya magonjwa kwa sababu ya chanjo. Lakini tuna watu wanaitwa kina rubella, ndio tunaunganisha sasa hivi measles rubella. Hizi ni chanjo ambazo kina mama wanazijua sana na kina baba wanaofuatilia mambo ya watoto wanazijua sana. Lakini tunao kina polio. Polio alikuwa ukizaliwa mtoto kama hajachanjwa hiyo chanjo anapooza. Alipigwa akatoweka. Leo huwezi kukuta mtoto amezaliwa ana hiyo paralysis ile ambayo tunaifanyia surveillance kila mara. Hawa wote walipigwa na chanjo. Lakini tuna rabies. Sasa hivi nasumbuliwa. Mbona tunang'atwa na mbwa, chanjo hamna? Kesi hii nayo ni chanjo. Kwa hiyo jamii ya chanjo ziko nyingi, zina historia ndefu na zina bahati mbaya sana, kila zinapokuja huwa zinapigwa vita sana, lakini baadaye zinatafutwa sana. Hii ndiyo historia ya bwana chanjo. Tutaandaa vipindi vya kuelimisha jamii yetu kuhusu swala la chanjo, zilikotoka na zilipo na zinakokwenda, iwe ni utaratibu wa kawaida vizazi vifahamu. Ndugu wanahabari na Watanzania, ujio wa chanjo ya Uviko 19 Tanzania umefuata taratibu zote ambazo serikali imekuwa ikitumia kujiridhisha juu ya mapokezi ya bidhaa za afya. Na leo mmeona taasisi zetu zote ziko hapa, mkemia mkuu NIMR yuko, TMDA, ndio hao wanaojiridhisha na bidhaa zingine zote zikiwemo chanjo zote. Hata leo watu wameenda kliniki wamepata chanjo. Kama ambavyo serikali ya awamu ya tano iliyokuwa ikiongozwa na hayati John Pombe Joseph Magufuli ilielekeza kuwa Wizara ya Afya ijiridhishe kabla ya kupokea chanjo hizo. JPM Chato tarehe 27 Januari 2021. Wizara ya Afya ijiridhishe kabla ya kupokea chanjo zozote. Hii ilifuatiwa na mimi waziri mwenye dhamana ya afya Dr. Dorothy Gwajima tarehe 1 Februari mwaka 2021 nilisema Kwenye press, kwenye vyombo vya habari kwamba kweli naam, Mheshimiwa Rais, hatutapokea chanjo mpaka tujiridhishe. Wenye vyombo vya habari wakaangalie kumbukumbu hizi zipo. Hivyo napenda kuwajulisha Watanzania kuwa kupitia uongozi makini, shupavu, wenye ujasiri na usubutu ambao uliingia ukasema kazi iendelee. Kazi iliendelea toka awamu ya 5 ikaingia awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara sasa kupitia uongozi wake imetimiza wajibu wake wa kujiridhisha, na leo kwa niaba ya serikali tunapokea chanjo za awamu ya kwanza jumla dozi 1,058,400 aina ya Janssen. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari na Watanzania, chanjo hii ni salama ikiwa kwanza imethibitishwa na shirika letu la afya duniani ambalo ndilo huthibitisha chanjo zote hizi na historia yake yote, zikiwemo zile ambazo leo kina mama wameenda kliniki wamezitumia na jana na kesho. Hivyo wamezithibitisha kwamba ziko salama. Lakini kamati yetu ya wataalamu waliokuwa wameteuliwa na Mheshimiwa Rais walitoa taarifa yao, tunaifahamu, walifanya kazi ya kuithibitisha, na kisha sisi hapa tuliopo kupitia vyombo vyetu vya ndani nilivyovisema, tutatumia utaratibu ule ule wa kuthibitisha chanjo zingine zote zinazotoka nje ya nchi kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo na kupokea, kuhakiki, kutunza na kuzisambaza chanjo mbalimbali sambamba na bidhaa za afya mbalimbali. Hivyo hata chanjo hizi zitaanza kutolewa hivi karibuni baada ya taratibu zote ambazo tunazifanya kufanyika. Aidha, serikali inategemea kupokea chanjo za aina zingine katika wiki zijazo na itaendelea kutoa taarifa na utaratibu wa kila inapopokea ili wananchi wafahamu. Ndugu wanahabari na Watanzania, mara baada ya taratibu zote za ndani kukamilika kama alivyosema Katibu Mkuu Afya, serikali itaanza kutoa chanjo hizi katika vituo mbalimbali vya afya hapa nchini kwa mujibu wa miongozo iliyopo. Hivyo ni waombe wanaohusika na zoezi hilo kuwajibika kwa kasi sana ili kuwawezesha Watanzania kupata chanjo mapema iwezekanavyo. Aidha, hivi karibuni wizara ilitoa mwongozo wa chanjo unaofafanua vyema taratibu zote ikiwemo makundi ya kipaumbele tutakayoanza nayo mpaka kufikia lengo la kuchanja angalau 60% ya Watanzania waliojitokeza kwa hiari bila malipo. Hivyo basi, uchanjaji utaendelea hata baada ya hizi dozi za awali kutumika. Makundi ya kipaumbele kama yalivyoainishwa kwenye mwongozo huo ni pamoja na watumishi wa afya walio mstari wa mbele, watu wazima miaka 50 na kuendelea, maana ugonjwa ndio unaenda kuwapiga sana hawa, na watu wenye magonjwa sugu katika mikoa mbalimbali ya kipaumbele: Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro, Mbeya, Arusha, Kigoma, Singida, Dodoma, Iringa na Mtwara. Hii tu ni ili dozi 1,058,000 zitumike. Tumekadiria hivyo kwa vipaumbele hivyo, lakini wakati zikiendelea kutumika hizi zitakuwa zimeingia zingine, tunaingiza kundi lingine, tunaingiza mikoa mingine. Tunaongozwa na burden of diseases au hali halisi ya ugonjwa unahiti kwenye maeneo gani na kwenye makundi gani ya watu na watu gani wako mstari wa mbele kukutana na haya maambukizi mara kwa mara kwenye utekelezaji wa shughuli zao. Hivyo naomba Watanzania wausome mwongozo huo kwa kuwa mwongozo ni wa wazi, hapa hakuna siri yoyote, na iwapo kutahitajika kufafanua, kutakuwa na fursa hiyo kupitia vipindi vyetu vya elimu kwa umma tutakavyoviwekea ratiba ambayo mtakuwa mnafuatilia. Ndugu wanahabari na wananchi, chanjo zitatolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini kama nilivyosema, kwa hiari na bila malipo. Hii ni pamoja na vituo maalum vitakavyoundwa kwa ajili ya kuwezesha kusogeza huduma hii karibu zaidi na jamii ili kuwapunguzia safari ya kuzifata. Natoa wito kwa jamii nzima ya Watanzania kuanzia kundi la kwanza la kipaumbele nililolitaja hapo juu pamoja na wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kupata chanjo hii ya Uviko 19, yani kukinga Uviko 19, kwani jamii ikipata chanjo itasaidia sana kupunguza milipuko ambayo inaweza kutokea mara kwa mara na ikijitanabaisha kwenye ugonjwa mkali unaohitaji matibabu ya muda mrefu Ikiwemo kulazwa wodini, kutumia mitungi mingi ya oksijeni kwa gharama kubwa, pamoja na dawa zingine. Kwa hiyo chanjo hii inakwenda kukuongezea wewe nguvu ya kukukinga, na hata ikitokea umepata, maana kuna mbona wamechanjwa wanapata. Hata hizi chanjo zingine tunazochanja Tanzania, watoto wanalipukaga surua, tunaanza mshike mshike. Unachanjwa TB, unakuja kuibuka una TB. Haya ni mambo jamani ya kisayansi, seroconversion. Hebu semeni seroconversion kwanza. Maana kuna watu wameibuka kule ni maprofesa, ni madokta, wengine ni ma PhD, wengine talalila filimbi. Kuna habari za seroconversion, wangapi wame seroconvert? Hakuna chanjo duniani ambayo ina seroconvert 100% kwa population. Kama ni population ya watu 10,000, wa fulani wataenda mpaka 100%, wa fulani watakwenda 80%, wa fulani wataenda 50%. Hawa ambao wako 100 watakuwa wamejilindwa zaidi. Sasa si maumbile ya mtu, sio maumbile yangu, ni Mungu alivyokuumba, unavyopokea vitu vyako. Kama ni chakula unakula maziwa ya ng'ombe, mwingine anaharisha anatapika, mwingine anapita ishara, mwingine anaumwaumwa tumbo kidogo, lakini wengi wanakuwa covered. Ndio tunaposema habari za seroconversion. Kama umeseroconvert chini kidogo, maana yake ni kwamba ugonjwa ukija, ishara hautakukuta, hauna kabisa, una kitu ambacho utaanzia hapo, hutaingia kwenye mtungi wa oksijeni, hutaenda kwenye kifo, utaumwa siku mbili, utarudi nyumbani kuendelea na shughuli zako. Naomba wale madaktari feki ambao hawajulikani walipo, tusiharibiane kazi. Niwaombe wananchi kuendelea kusikiliza serikali yao na kujiepusha na habari zisizo rasmi, kwani kumeibuka wasemaji wengi kama nilivyosema, hawajulikani waliko, wamesomea nini haijulikani, wanafanya nini haijulikani, wana uzoefu gani hawajulikani, yani hawajulikani walipo. Kama wana nia njema na wanaona kwamba wao ni wadau.